Lakini nitaomba nyinyi kitu moja. Kitu moja tu peke yake. Moja. Mimi sijaomba Waturkana kitu mbili. Nimeomba tu nyinyi kitu moja peke yake. Nimeomba nyinyi munishike mkono kwa hii maneno ya amani. Hakuna kitu kingine. Hiyo tu peke yake ndio mimi naomba nyinyi. Labda ile wakati ikifika tutakuja kuombana vitu vingine kama kura hivi. Si ndio? Lakini saa hizi naomba nyinyi amani peke yake. Hiyo ingine mimi nitaenda kufanya kazi, nitaenda kuuliza. Na hata mwezi mmoja haiwezi isha kabla tujaenda kuuliza. Wala. Kwa hivyo ujipange. Na mwari ni aje? Si twende? Unajua tukiwanga wabunge kwa parliament, iko kona ingine iko huko juu ndani ya parliament. Ndio nakaanga na hiyo jamaa. Tunakaanga hiyo kona hapo hivyo juu. Hata Wapokot wanakaanga hiyo kona pamoja na sisi. Tunajua yule mzee wenye ukiingia kwa bunge ananiambianga aje? Ndio hii adui ameingia. Hiyo ni ile mheshimiwa anaitwa Moroto, lakini ni mchezo tu. Tunakaanga pamoja. Kwa hivyo sisi tunakaa pamoja. Kwa nini nyinyi mnapigana? Kwa nini nyinyi mnapigana? Saa hizi mimi nimeita waheshimiwa. Wamepitia Isukuta, wamepigwa na jua, wamepata pancha, wamefanya nini? Kwa sababu ya heshima ambayo wananipatia. Kwa sababu wamenisikia. Kwa sababu hawa wanapenda mimi. Sasa kwa nini sisi tupigane? Kama mheshimiwa Lodwar anakuja mpaka hapa. Mheshimiwa ya huko Lokori ile ng'ambo anakuja mpaka hapa. Hakuna kitu inagawa sisi hapa. Ni venye tu alisema, sisi tafadhali amani hapa. Iko pahali afadhali tuende tuombe amani. Si ndio? Saa hizi mwaka moja inaenda kuisha. Watu yangu ya kweli kweli. Saa hizi mwaka moja inaenda kuisha, wakati tumepata amani. Mwaka mzima. Mnapenda ama hampendi? Kama mnapenda, pigeni makofi. Hiyo makofi sio ile watu ambao wanapenda amani. Hebu pigeni makofi ya amani. Tusukume mwaka ingine moja. Inawezekana, si ndio? Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana ama imewezekana? Mimi naona imewezekana. Na Mungu ako ndani ya hii amani. Niliambia watu, na mimi naambia hii Warani na wale wa Samburu. Mimi naambia nyinyi hivi, vijana yangu, munisikie. Munisikie vizuri. Hii amani, Mungu ako ndani ya hii amani. Mungu ako ndani ya hii amani. Hata uruke juu, hata uteremke chini, hata ufanye aje, Mungu ako ndani ya hii amani. Na ukijaribu kushindana na hiyo Mungu, wewe tu ndio utashinda. Mnanisikia? Nani ameshinda Mungu? Nani Ameshinda Mungu? Mungu akisema iko amani, hata ufanye aje? Si itakuwa tu maneno ya Mungu. Yeah. Basi asanteni sana. Mimi niko na furaha sana kuwa Nachola leo. Kama venye kawaida nakuanga na furaha nikija tu Nachola. Mheshimiwa Lorunyei aliniambia tuko na hii sherehe. Niko na kazi hata Nairobi, nikasema hiyo kazi ikae, lazima nikuje hapa. Niko na furaha sana kwa sababu niliomba hawa waheshimiwa wakuje. Nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu walikuwa na kazi mingi. Kwanza Ngolong alikuwa na kazi mingi. Lakini wamefika. Sasa ile mwaka ambayo inakuja, mimi naona itang'ara kuliko hii. Si mmesikia maneno ya maadjudicator venye mnafaa kuimba? Mimi nimeona vitu maridadi sana. Ile akina mama walikuwa wanaimba hapa, mpaka wale walikuwa wanalalisha watoto, mpaka ile mawimbo ya Warani, mpaka ile wimbo ile inaitwa Aita. Ama mnafikiri na mimi? Nilikuwa nasikia tu kila kitu hapa. Hiyo ni culture mzuri sana. Ile Jumatatu iliisha, tulikuwa Maasai Mara kwa ya Wamaasai. Ilikuwa maridadi sana na ilikuwa kubwa sana. Mheshimiwa Lorunyei, hii maneno ya Ngolong ambayo amesema mwezi wa 7. Wewe ona tu venye tutaongea alafu na mkuje. Na hao waheshimiwa wameniambia, wacheni niwaambie siri. Wanajifanya wamesahau kusema. Lakini mimi waliniambia. Waliniambia hii ya Nachola. Hii. Hii ndio mzuri kuliko ile Tobong'lore yao. Ngolong, ulisema ama hukusema? Alisema hii yenu ni mzuri kuliko ile yao kwa sababu ni original. Hii ni ile Kiturkana kamili, ile ya zamani, ile imesahaulika. Huko siku hizi imekuwa ile ya town, kama ile Camel Derby yetu ya Maralal. Si mjipigieni basi makofi. Kama waheshimiwa anasema hii yetu Tobong Nawi ndio mzuri kuliko ile yao Tobong'lore. Ama yetu sio Tobong Nawi? Basi, asanteni sana watu wangu. Ninawapenda sana. Ile mheshimiwa, ile support yote utataka kwa hii sherehe, kama ni in terms ya support kwa hawa watu ambao walikuwa wanaimba, hata kama ni kwa leo, mimi nitasaidiana na wewe. Najua gavana anakuja na county government na kadhalika, na hao ndio wazito kutuliko. Lakini hata kama sisi tuko hapa, si sisi tu ndio hapa? Bas, hata sisi hatuwezi enda tu hivyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Lorunyei, nitakuachia shilingi 100,000 kwa chakula ya hii watu ambao walikuwa wanaimba. Na mimi naona ni kama hii watu wa Kawu hapo walikuwa wamejipanga kuliko hii watu wengine.
Pia tunaongeza tena ile yale ambayo tutafanya kesho. Kwa hivyo kwa hayo, kesho gavana atakuja na hizi mahema yote, hizi viti itakuwa kulipwa, kwa sababu tunataka kusanya pesa. Kwa sababu nini? Ya hii sherehe yetu, si ndio? Kwa hivyo ukikalia hapo, unasema pesa ndio hiyo, pesa ndio hiyo. Nataka kesho hao wafurahi. Nataka Kawu wafurahi wakienda. Nataka Nachola wafurahi wakienda. Nataka Natir na Lomorukai wafurahi wakienda. Na nataka Marti wafurahi wakienda, si ndio? Kwa hiyo kwa hayo mengi, sasa wacha tuombe. Kwa hivyo napatia huyo tuombe.